Huduma za Mungu inatakiwa uangalie kwa mwili wenyewe unaingia hapo ili ufanye nao kazi ni mwili gani? Haleluya. Ni ule mwili wa zamani tunasoma kwa Kolosai. Haleluya. Ni huyo mwili ambao tunaosoma kwa Kolosai.
Hapana. Kwa ya zamani.
Uliochapa kwa zamani. Haleluya. Natakiwa uangalie mwili gani unataka kuingia ndani. Sababu gani? Ule mwanamke alipokuwa akisemezana na Yesu, saa alitoka kwenda kuambia wanaume kule, aliwaambia huyu mwenye naonana naye ni Kristo. Haleluya. Haleluya. Ule Yesu akamwambia mimi ndio Kristo, asema huyu ananiambia maneno yote. Yote yeye anafanya yote ananiambia. Kumbe nakutana naye huko ni Kristo. Sababu alimkuta ndani ya mwili wake wa kazi ambayo alikuja kufanya nao kwa ajili ya kutukuza nani? Baba yake. Haleluya. Amen. Sasa na huko ndani ya kazi leo, rafiki yangu, usiangalie mtumi tu, na huko ndani ya pesa huko. Kitabu cha Waebrania sura 1:14 tuambia na sisi ni roho za kutumikia hawa. Haleluya. Sasa tuko ndani ya mwili gani ili tuwatumikie hawa? Mimi nataka kumaliza hivi. Nasema maji ya kuna miguu nataka tupate kidogo eh.
Bado ndani hapa
Safisha safisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana Yesu Kristo alipokuja katika dunia, kabla ya kuanza kazi ilibidi kwanza akabatizwe na nani? Sasa alienda kwa Yohane. Yohane anasema wewe unakuja kwangu na mimi nastahili kuja kwako. Akaambia bwana Yohana, kubali kwanza hivi kwa kutimiza haki yote.
Yote.
Ina maana kuna haki nyingine ilikuwa kule kwa Yohana ambayo ilitakiwa na yeye afanye nini? Aibebe ili afanye kazi ya baba yake. Sasa ile haki ya kutoka Yohana ushaenda kuibeba. Na Yohana kazi yake ilikuwa nini? Ni kulalamika. Nyosheni. Haleluya. Kuna njia, kuna barabara na kuna mapito. Mapito ni tumanjia tuenyewe tunataka kuungana kwa barabara. Haleluya. Hiyo tumanjia tuenyewe tunataka kujiunga kwa barabara na hapo tufanye nini?
Highway.
Tunyooshe.
Unakia kuamka mwayo wewe.
Haleluya. Ndio kazi ya Yohana ilikuwa, tengenezeni njia Bwana, mtengeneze njia na kunyoosha mapito. Njia inaweza ikanyooka, lakini kama mapito ikikuwa mbaya italetea shida wenyewe kutakia kuona njia. Haleluya. Kuna watu wenye wanaweza kupenda kuja kuona njia, ili wafikie kunjia wataanza kumapito. Sasa kama mapito ikikuwa mbaya, watavunjika miguu kule.
Hawatafika. Wapiga wa makrashi ovyo.
Rafiki yangu ndio tunaosha. Osha kwa watu safi. Na leo ni kuosha tu. Haleluya. Tunyooshe mapito. Njia iko. Njia tuko nayo. Haleluya.
Amen.
Utamaliza mtu mzima akili mawazo na sauti. Si njia ile. Lakini sasa ile afikie umwambie ile. Atakuwa anatokea yeye atakuja ni kumapito hata anza kunjia. Atatokea kule tu mapito anakia anapita pita. Atatembea vizuri.
Walikuwa wamekumba kumba sana.
Hakuna majiwe majiwe mule. Mashimo mashimo. Hayo zote alikuta anateukia mguu anabakia kule kule kwa mapito anashindwa kufika tena kunjia.
Na ingine
Haleluya. Mtu alikuja ile ame aingie munjia, yeye anavunjikia mguu mapito. Ile kanisa mimi naipenda lakini mapito ndio ni mvunja.
Haliko bali.
Hapo na
Amen.
Unaona kabisa huko pale miguu kabisa.
Yaani tunajifunza leo ni nini? Tuangalie mwili gani tunavaa ndani ya kazi ya Mungu. Haleluya. Tusiende na mamili ya kuazima. Yenyewe nasumbua kanisa letu ni mamili ya kuazima. Hiyo inaturudishia kanisa. Lakini ukiangalia mwili yenyewe Baba alitutayarishia, hakuna shida. Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya.
Mstari yake wa pili. Tunajua watu wengi watakuwa na maulizo mbalimbali kufuatana na muda tutauliza baadaye wakati tutamaliza, tutamfuata maisha tuonesha mwalimu Papa Mkulu Lalia. Ukikuwa na ulizo yote tumfuate yeye, atakujibu. Amen. Basi mtoto mwenye adabu akishakula anakuwaka anaksantia kwa chakula yenye alipata. Amen. Basi takuwa tu ni baada ya wimbo moya, sisi sote tutasimama juu na kuaksantia kwa ajili ya neno tulipokea.
Kila.